Ya mateso, kwa ajili ya shida, umekata tamaa na umechoka moyo wako, unajiona hufai, ni kama mbwa mfu. Mchana wa leo nitangaze, hata kama uko Lodebari, ya kwamba kuna agano la Mungu pamoja na wewe. Lazima urudi kwenye nyumba ya mfalme ili unywe na utunzwe na moyo wako ufurahi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema habari hii ya kwamba hata kama uko kwenye nyumba ya Makiri, ulibebwa na watu wakupeleka wakasema umeisha, nataka nikwambie lipo agano lako na Mungu. Mungu wetu hapotezi agano. Mungu wetu anakumbuka alichokisema. Mungu wetu asahau. Hata kama umepata shida, hizo shida zitaisha. Ipo siku waliokucheka watalima mashamba yako, waliosema huwezi watakutumikia tu. Tayari wakaja wakamlimia mashamba, familia yote ikaungana kumsaidia kijana ili naye atulie. Nataka nikwambie, Bwana ni Mungu wa agano na agana na watoto wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza, agano ni makubaliano baina ya watu wawili waliokubaliana juu ya jambo fulani. Hiyo ni maana ya agano. Maanake kuna makubaliano ya watu wawili ambao wamekubaliana. Hilo jambo la kwanza. Lakini agano linaweza kuwa la maandishi au la maneno. Hili ni agano. Agano linaweza kuwa mkataba ambao watu wameandikiana, wamesainiana, wamekubali ya kwamba hili hapa sisi tunaweka agano na makubaliano yetu. Na sasa tunaposema juu ya agano la Mungu, agano la Mungu ni agano ambalo halihitaji pande mbili, bali yeye kwa kuwa anajua vile tunavyotakiwa kuishi, tunavyotakiwa kuwa, ametuingiza katika agano lake yeye mwenyewe. Agano la Mungu halikuhitaji maandishi, halina pande mbili. Wakati watu wanatiliana mkataba, huwa kuna maandishi ya pande mbili na wanabadilishana zile documents. Wanakubaliana kwamba chukua hii na wewe chukua hii hapa. Hii tumekubaliana sasa, tumeagana, jambo hili litafanyika ndani ya muda fulani. Na hiyo ni tabia ya binadamu, lakini agano la Mungu liko tofauti. Yeye ametutengenezea agano, na katika hilo agano ametuingiza sisi sote. Kwa nini? Kwa sababu anajua maisha yako, vile unavyoishi, vile unavyotakiwa kuwa. Anajua jinsi unavyotakiwa kumpenda, anajua jinsi unavyotakiwa kumtii, anajua maadili yote yanayohusu wanadamu. Kwa hiyo ametuingiza katika agano ili katika hilo akumbuke yote ambayo ameagana na sisi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Ametuingiza kwenye agano, ametuingiza kwenye agano, na agano hili halikuhitaji wewe kusaini ule mkataba, lakini amekuingiza, amechagua yote mazuri yanayokufaa. Nataka nikuulize, wangapi wamefurahia kuingia kwenye agano la Mungu? Wangapi wanafurahia kwamba Bwana alifanya vizuri kutuingiza kwenye agano lake? Katika Mwanzo sura ya 2 15 hadi 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Bwana Mungu akamtoa, narudia tena, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Hili ni agano la Mungu na Adamu. Matunda yote waweza kula, na pale kuna maagizo, isipokuwa mti mmoja usile. Tunajua Mungu akamwingiza Adamu katika agano, na lile agano ailime ardhi na aitunze bustani. Na tukisoma katika maendeleo haya tunaona
Anamuingiza katika agano la kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitawala katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28. Mungu anamuingiza kwenye agano la kutawala, la kumiliki. Mungu hakumwacha Adamu hivi hivi, na akamweka kwenye bustani, na tunaona kwenye bustani alivyoendelea mpaka siku ile alipoanguka. Kuna msukumo wa uovu ndani ya maisha ya mtu ambao unamfanya mtu aliache kusudi la Mungu, na ndio maana dunia ya leo inahangaika kwa sababu watu wameingia katika kulivunja agano kwa sababu ya ushawishi mbaya wa Ibilisi. Na kwa kuwa wameshawishiwa, wameona vitu vya duniani kama ni vizuri, kama vinafaa katika maisha yao. Na nataka nikwambie, maamuzi yako yanaweza kukugharimu katika maisha, na utaishi katika matokeo mabaya sana ikiwa kama utatoka nje ya agano la Mungu. Lakini kusudi la Mungu, anataka umiliki, anataka utawale, anataka uishi kwa amani, anataka kuona furaha yako kama binadamu, kama uliyeingizwa kwenye agano aliloliandaa yeye mwenyewe.
Waliookoka waseme amen.
Agano la Nuhu linatuhusu mataifa. Ukumbuke baada ya Nuhu ni kwamba watu walikuwa wameangamia, watu wamekufa, watu wamegharikishwa, viumbe vimekufa na watu wengi wamepoteza maisha, hawapo tena. Na Mungu akaagana na Nuhu. Agano la Nuhu tunaita ni agano linalotuhusu mataifa, agano la Nuhu. Na Mungu anasema katika agano langu hili sitaangamiza tena kwa maji kila kiumbe. Na hii tunaijua ya kwamba ni agano kubwa sana ambalo Mungu ameapa. Nataka nikwambie hivi, ni vizuri watu kudumu katika agano na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akaleta ghadhabu, anaweza akaleta hasira yake, na anaweza kuangamiza watu. Lakini anachokisema hapa ya kwamba sitaangamiza tena kwa maji, hajasema tena sitamwangamiza binadamu wala sitaleta tena maafa. Anasema sitaangamiza tena kwa maji. Nataka nikwambie katika ibada ya leo ya kwamba Mungu alitunza agano. Leo hii agano la Nuhu linadumu. Leo hii Mungu hajabadilisha tena, kwa sababu Mungu wetu sio kigeugeu, ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa uzima, ni Mungu asiyesema uongo. Yapo mambo mengi ambayo ameahidi na ni yeye tu mwenyewe anayeweza kuyatimiza kwa watu wake. Sikiliza hivi, Bwana anahitaji mtu atakayekuwa mwaminifu katika kile ambacho amekisema yeye mwenyewe. Yaani agano lile ambalo ameagana na wewe, hakuna mtu
atakayeweza kulibadilisha.
Hakuna mchawi atakayebadilisha, hakuna mwangazi atakayebadilisha, hakuna mwenye mali atakayebadilisha, hakuna magonjwa atakayebadilisha, hakuna yeyote atakayelivunja. Ni agano ambalo linadumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ungekuwa na vita, ile vita haimfanyi Mungu kukuacha. Mungu hamwachi mtu kwa sababu umepata shida. Mungu hakuachi kwa sababu umepita mahali pagumu. Hata kama ungepita mahali pa shida, nataka nikwambie Bwana bado anasimama pamoja na wewe, hatua moja kwenda nyingine, bado ni Mungu tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikiliza ni hivi, wakati mwingine unaweza ukachoshwa, yawezekana maneno ya watu wakasema ya kwamba ni kwa sababu ya dhambi zako, ni kwa sababu na matatizo, ni kwa sababu ya umasikini wako, ya kwamba Mungu amekuacha kwa sababu hiyo. Mungu amwache mtu kwa sababu ya shida aliyonayo. Hata kama ungeharibikiwa, nataka nikwambie hivi, Bwana bado anasimama pamoja na wewe. Bwana bado anatembea na watu wake. Bwana bado anasimama upande wako. Jamani, ameni, ameni.
Ulitii. Ayubu anasema maneno ya ushindi.
Lazima ulipende. Kitu cha pili lazima ulipende. Utii na upendo ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Usitii bila kupenda. Utii na upende, na ukipenda utaheshimu pia. Hayo ni mambo matatu: utii, upende na uheshimu, ya kwamba hiki nilichokubaliana na Bwana nahitaji tu nikiheshimu, lazima nikipende. Sikiliza, ni kwamba unapomtii Bwana maana yake unakubali kutembea na yeye. Unapompenda Bwana lazima utakubali kutembea na yeye, lakini unapomheshimu utadumu katika yale yale uliyosema wewe mwenyewe, na ndipo utamwona Mungu katika maisha yako. Tunahitaji kumwona Mungu, lakini tupate watu ambao wanamtii Mungu, tupate watu wanaomheshimu Mungu, tupate watu wanaompenda Mungu. Mambo matatu yanaenda sambamba katika kulitunza ile agano, pamoja na mengine ambayo ni ya muhimu sana, pamoja na kulisoma neno la Mungu kama chakula. Neno la Mungu limefunua siri za Mungu, lakini pamoja na kulipenda neno la Mungu, ulisome, ujifunze, uelewe siri za Mungu. Lakini kitu kingine, ujifunze kuomba pia, ili uwe na nguvu ya kudumisha hayo maagano na useme na Mungu akuelekeze ni yapi. Kuna vitu vingine ambavyo hutahitaji kufundishwa na mtu, unahitaji Mungu akueleze. Vinapatikana katika ulimwengu wa maombi. Wale wanaoingia kwenye maombi wanajua ya kwamba Bwana anaweza kukupitisha kwenye darasa na fundisho lake, akakuelekeza vile unavyotakiwa kutenda katika maisha yako.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.